Hizo vitabu zimeandikwa ndani ya Qur'ani. Kisha Qur'ani inatuambia wale waliopewa hizo vitabu vitatu wakisoma Qur'ani bila kupotoza tafsiri yake, kuweka hii na kulitoa nyingine, wakikisoma hiyo kitabu cha Qur'ani vizuri, wanakuwa nini? Uko tayari kuwa Muislamu? Wewe si ulisoma Injili? Si ulisoma Injili? Uko tayari kuwa Muislamu? Usitafute dini nyingine ndugu yangu. Na nitakuonyesha kitabu imetuambia Adamu ndio alikuja na dini ya haki. Mpe mic yule 3:19 moja kwa moja baba.
3:19 Alikarimu inasema
Naona vidole wamefika.
3:19 inasema mwalimu wangu, bismillahi rahmani rahim, bila shaka dini ya haki mbele ya
Ndio. Bila shaka
Kitui ama
Mwenyezi Mungu
hey,
kwa Kitui.
ni Uislamu.
mpe mic.
Anayo
Tunaambiwa bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
DCI.
Uko tayari kufuata Uislamu ndugu yangu?
Hao vijana na mchezo hao. Ndio hivyo.
Baadaye sasa
11:30 inakuwaje?
Sio kazi utaenda tu. Uislamu haikuzuii kufanya kazi. Kulima utalima, kupalilia utapalilia. Sawa ndugu yangu? Uko tayari kuwa Muislamu, ufate dini ya haki ya Mwenyezi Mungu?
kwanza nifanye nita
3:85 baba.
3:85 inasema
Hiyo aya inakusindikiza. Tena baba.
Bismillahi rahmani rahim, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu anayo,
Ndio. Mpe mic. Tunaambiwa kama unataka dini isiyokuwa ya Kiislamu, sawa? Sijui utafurahishwa ama utalia. Lakini tunaambiwa na Mwenyezi Mungu kama tunataka dini isiyokuwa ya Kiislamu, twende baba,
basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
basi haitakubaliwa kwake, na siku ya mwisho, mpe mic.
Anayo.
Tunaambiwa na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwake. Sawa ndugu yangu? Hiyo ni Qur'ani, sio Biblia. Sawa ndugu yangu? Ukitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu yako ya vichorochoroni, ukapanga panga mambo yako, ukasema mimi naabudu Mungu kwa pango, haikubaliki. Sawa ndugu yangu? Na siku ya mwisho unaambiwa unaenda katika hasara hapa duniani. Unataka hasara? Unataka hasara ndugu yangu?
Sara gani?
Hasara ya kwenda motoni. Sikufichi,
Dini hakuna dini itaenda mbinguni.
hakuna dini itaenda mbinguni.
Roho yako ndiyo itakupeleka.
21 Timotheo, 26 Timotheo, ati dini haipeleki mtu mbinguni.
6:20. No.
Timotheo wa kwanza mwalimu wangu,
6:20.
26 6
6:20.
6:20. Mwalimu niko naye baba, mwalimu wangu mashallah.
aya 6:20 Timotheo
Yeye ndiye aliniambia Biblia inafunguliwa hivi na inafungwa hivi. Waalaikum.
inasema, Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe
Allahu Akbar. Timotheo, ilinde hiyo amana.
Watu wa corruption unapeleka kwa DCI.
na maneno yasiyo ya dini,
Maneno yasiyo ya dini,
yasiyo na maana.
mpe mic. Tunaambiwa Timotheo ajiepushe maneno sawa yasiyo ya dini, sawa. Maneno yako sio kama sio ya dini hayana maana, sawa.
Ala. Munyore. Uko hapa?
Lazima uwe na dini ndio maneno yako iwe na nini.
Sijakuona hata akili yangu nimesikia sauti sahihi. Nani amekupatia kitu?
Ati lazima ukuwe na dini.
Rudia andiko.
Inasema Timotheo, ilinde hiyo amana.
Timotheo, mpe mic.
Ana.
Timotheo, ilinde hiyo amana. Wewe unajua maana ya amana?
Akachanganyikiwa.
Hujui. Hiyo mic umepewa ni amana kwako, sio yako, ni yetu. Sawa ndugu yangu, hiyo mic tumekupatia na hiyo kitu umekalia sio yako, ni yetu.
Kweli.
Kwa hivyo kama uko nayo ni amana kwako. Sawa ndugu yangu. Timotheo anaambiwa, Timotheo, uilinde hiyo amana. Sawa ndugu yangu. Dini imetoka kwa Mungu ama imetoka kwa wanadamu?
Dini kwa Mungu
Kwa Mungu. Kama inafika kwa wanadamu itakuwa ni amana, si amana?
ni amani.
Asante, tuende baba.
Inaendelea na kusema ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Ndio. Yasiyo na maana.
yasiyo na maana, na mashindano ya elimu itwayo kwa uongo,
Mpe mic. Mpe mic. Twende baba.
Ndugu yangu, tunaambiwa Timotheo, Timotheo, ulinde hiyo amana na ujiepushe na maneno yasiyo ya dini. Sawa ndugu yangu, hapa tunazungumza maneno ya dini, sawa? Tukienda kwa club tunajiepusha, club hatuingii, sababu ni maneno ya wanadamu. Sawa ndugu yangu, ama namna gani? Asante sana. Na ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, sawa? Kama utajiepusha na maneno yasiyo ya dini, ina maana utakuwa na dini, sawa? Na ukikuwa na dini utaenda paradiso ama huendi?
Ukiwa na dini, dini si ya maana, matendo yako.
Oh. Haya,
Unaweza kuwa na dini lakini ufanye mambo mabaya, hutaenda.
Ustadh Abbas ndugu yetu anasema dini haina maana.
Matendo yako.
Karibu sana Ustadh Abbas. Naona walokele meza imenona vizuri sana, vizuri kabisa. Karibu sana.
Shukran. Huyu nafikiri ni shehe wetu tunamjua, Sheikh Ali. Na hii kiwanja amekaa sana bila kushika mic, muda mrefu sana. Mtoto alikuwa anauliza uliza kila mara Sheikh Ali yuko wapi? Haya, ndio huyu tumemwona, mashallah. Nafikiri muhadhara unaendelea vizuri, na tena walimu naona leo wako wengi mashallah. Kwa hiyo tutakuwa tunagusa kama swali moja moja. Nimemwona Sheikh Yarit, sijui ameenda wapi pia. Yuko area. Sasaka naye vile vile yuko. Sheikh Salim naye amekuja. Kwa hivyo nafikiri tutakuwa tunaingia part B sasa. Haya. Waislamu tuone kwa ishara ya mkono kwanza. Haya, barakallahu fikum. Na Wakristo waliohudhuria walioko pale nje wamesimama nje nje kwanza tuone. Ndio huyo mmoja, mpatieni pale kiti aingie. Mpe kiti. Na mwingine naye keti tu, iko kiti hapo, ingia.
Hawezi kuwa sawa umesimama.
Ingia tu, kuna kiti hapo.
Wageni wote wanakaa chini.
Usiogope, ingia tu.
Haya, pita, kuna kiti hapo. Wakristo wenzio wamekaa, wako wengi.
Mjadala wa amani kabisa.
Kabisa.
Haya, na kama kuna Mkristo yuko nje na swali pia kuna kiti hapo. Ndugu yangu, habari gani? Hebu msalimie kidogo. Sawa. Salamu tu pekee. Salimia kwa mbali, unaogopa mkono wangu ama nini? Sasa acha tu.
Na mimi hiyo salamu naitaka. Mbona salamu ya kichoyochoyo hiyo?
Acha tu ataingia. Hebu patia nani anaitwa nani, Titus.
We kaa huko mbele huko. Haya.
Haya. Titus, habari gani?
Niko salama kabisa.
Uko poa eh? Jana unajua ulikuwa na ahadi ya hapa, sio?
Sana hata nilitamani sana kufika, lakini juu ya kazi hivi hivi singeweza kufika, lakini nikapigia mgeni wangu nikamweleza, na akaweza kuniambia nikipata nafasi ingine nimjulishe.
Kuliendaje? Aha. Aha. Oh, kwa hiyo ulicommunicate na yeye.
Si alinipea namba, nilimpigia simu.
Kweli. Manake nakumbuka hata yeye pia hakuja.
Ndio,
Na watu hapa jana walikuwa, unaona vile wako hivi, ilikuwa karibu mara tatu yake.
ndio, ehe.
Walikuwa wamewasubiri tu nyinyi wawili.
Lakini mwalimu, kunaweza kuwa mchungaji mwingine anaamini dini yake, anaweza kuwa hapa, so si lazima huyo, sababu si huyo ni Mkristo mwenzao.
Ni kweli.
Unaweza kuwa mwingine anaamini dini yake, si anaweza simama?
Lakini wengi wanakuja hapa wachungaji, ule hata hajui hapa.
Ehe, ndio.
Haijui hapa, mchungaji anaijua hapa haji.
Oh,
Wale wanakuja ni watu wa kawaida tu, wale wafuasi wa kufagia kanisa na nini, mambo kama hayo.
sasa sababu nimesikia mwalimu aliyetoka pale akafinya kijana hapa karibu asilimu. Sasa kunaye Mkristo mwingine anaweza simama, ndio anayeamini dini yake na anajua hiyo ndio dini ya kweli, na anaweza tetea dini yake, sababu niko hapa nipige hiyo Ukristo nje.
Haya. Challenge imetolewa hapa na Titus. Anauliza kuna Mkristo ambaye anaamini dini yake, anaweza itetea dini yake, yeye yuko tayari kuipinga. Kuna Mkristo hapa, challenge. Kama kuna Mkristo inua mkono huyo. Wewe unajiamini kabisa? Mpatie mic. Habari gani?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwechama.
Ha?
Mwechama.
Wetama. Mkristo.
Ukristo.
Kanisa gani?
Seventh Day Adventist.
Wewe ni Msabato.
Kabisa.
Unaenda Jumamosi.
Ya Jumamosi
Unajiamini na Ukristo wako, unaweza kuitetea, una hakika?
kabisa. Eh, yes.
Kuna issue kidogo
Ah, mimi sasa kazi yangu rahisi.
ambayo ya maana tuliscuss baada ya muadhara inshallah.
Patia huyu kwanza, unaitwa nani watu wakujue?
Mochama.
Mchama, hiyo jina naye ndio hivyo hivyo. Hebu haya, mpatie sasa Titus. Titus, huyu ni Msabato na amezungumza, tumesikia, na anasema anajiamini na Ukristo wake na anaweza kuitetea.
Ndio, ndio, kweli, ndio, ndio.
Haya, muulize sasa swali unalotaka sasa.
Swali ambalo niko nale kwake katika ile jambo ambalo naweza muuliza iko hivi, nataka anipe andiko ambayo inasema mwanamke asimame mbele ya kanisa hahubiri.
Ndio. Haya. Haya, chiniki. Haya, shaumana. Umesikiliza swali hiyo vizuri eh? Hebu mpe mic sasa.
Yaani ni bonge la msumari.
Bonge la msumari ndio kuangusha kanisa.
Haya.
Umekuja na nia gani lakini leo Tito? Leo Ukristo inaanguka. Umesikia swali hilo ndugu yangu?
Eh.
Anauliza hivi, wewe Mkristo unaamini Ukristo wako, una aya ya kutetea inayosema kwamba wanawake wasimame wahubiri katika kanisa? Unayo?
Haya, niseme kuhubiri ni njia mingi ya kuhubiri, sio lazima usimame.
Subiri kidogo. Subiri, subiri, subiri. Sio maelezo. Ameuliza una aya inayosema andiko, sio maelezo, andiko katika Biblia. Maana sio tunaongozwa na kitabu cha Mungu, sio Biblia. Una andiko katika Biblia inayosema mwanamke ahubiri katika kanisa? Ndio swali hilo.
Andiko linasema mwanamke ahubiri.
Na inaitoa ruhusa.
Haya, mimi najua andiko.
Andiko.
Sikia kwanza bana, wacha.
Nafikiri sasa utakuja upande huu. Huyu rafiki yako kuna wakati umejadiliana na yeye na umesikia swali kutoka kwa Tito. Tito anataka wapi mwanamke ahubiri katika kanisa? Tayari ashaanza kigumizi, maana maneno naanza kataa kutoka, na ndio mwanzo ndio.